Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Ahibati fillah, saum kuna wanaofunga mwezi wa Ramadhani lakini wanazoa thawabu nyingi, yaani wanapata ujira mkubwa ambao hauna idadi, kama alivyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala akasema, amma saum fa innahu li wa ana ajzi bih, ama saumu ya kwangu mimi na mimi ndiye ambaye nailipa. Baada ya kuwa ametaja ujira mkubwa wa matendo mengine ambayo mwanadamu ikiwa atayafanya basi anapata ujira mkubwa, lakini akasema saumu ina ujira mkubwa sana. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafunga saumu wanapata ujira mkubwa sana, na kuna watu ambao wanafunga saumu wanaambulia kwamba inawekwa tiki kwamba fulani kafunga, yani kwa maana hadaiwi, lakini hana ujira. Ni kama vile swala, unaweza ukaswali lakini unawekewa tiki kwamba fulani ameswali, lakini zile thawabu za swala hauzipati. Wakadhalika aidha, inawezekana mtu akafunga saumu akawekewa tiki kwamba fulani amefunga, yani kwa maana mbele ya Allah hatodaiwa saumu kwa sababu kafunga, lakini zile thawabu za saumu hajazipata. Kwa nini? Liannahu irtakaba muharramati siyam, kwa sababu yeye amefanya mambo ambayo ni ya haramu kuyafanya wakati mtu amefunga. Kuna mambo ambayo mtu akiyafanya hali ya kuwa amefunga anaandikiwa kwamba kafunga, lakini zile thawabu zake hazipati, thawabu za saumu. Nayo ni alkadhib, uongo. Uongo ni katika vizuizi vikubwa ambavyo vinamzuia mtu asipate thawabu za saumu. Kaulu zur, maneno ya uzushi, maneno ya hovyo, ni maneno ambayo au ni mambo ambayo yatamsababisha mtu afunge lakini apate thawabu za saumu. Kufanya vitendo ambavyo ni vibaya vinasababisha mtu aandikiwe kafunga lakini hapati thawabu za saumu. Kuchonganisha, kusengenya ni katika mambo ambayo mtu akiyafanya hali ya kuwa amefunga anaandikiwa kwamba kafunga lakini hapati thawabu za saumu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man lam yad'a qawla zur, yote yule ambaye hajaacha maneno ya uzushi, kusengenya, kuchonganisha, kusema uongo, wama ila dhalika, kama mabaya, wal amala bihi, na kuyafanyia kazi, falaysa lillahi hajatun, Allah subhanahu wa ta'ala hatakuwa na haja min an yad'a ta'amahu wa sharabahu, huwa ni mwenye kuacha chakula chake au kuacha kinywaji chake. Yaani wewe umeacha chakula, umeacha kinywaji, ukafunga lillahi azza wa jalla, lakini umefanya mambo ambayo ni haramu kuyafanya wakati umefunga. Kwa lazima kila mmoja badala ya kukaa akaanza kusengenya, akaanza kuchonganisha, akaanza kusema uongo, akaanza kusema maneno ambayo ni mabaya, yale maneno ya sokoni yale, akaanza kusema, yani kufanya mambo ambayo hayafai. Badala ya kufanya maneno haya ambayo hayafai na mambo ambayo hayafai, an yuqbia ila alquran, aelekee kwenye kusoma Qur'an. Akisoma Qur'ani, lahu ashara fi kulli harfin yaqra'uha, atapata thawabu 10 katika kile herufi ambayo anaisoma. Kile herufi atakayoisoma anapata thawabu 10. Kwa hiyo mtu akithidishe kusoma Qur'an katika mwezi wa Ramadhani, mtu akithidishe kusema la ilaha illa Allah mara kwa mara, akiwa kwenye biashara, akiwa anatembea njiani, akiwa amekaa, aseme sana la ilaha illa Allah, amswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aseme maneno ambayo ni mazuri. Hii la ilaha illa Allah, ayuha alahibba, ndugu zangu Waislamu, ina athari kubwa sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea akasema, khairu duai du'a Arafa wa khairu ma qultuhu ana wan nabiyuna ba'di qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Dua iliyokuwa bora ni ile dua ambayo mtu anaiomba akiwa Arafa, na bora ya maneno ambayo mtu anayasema ni maneno ambayo ameyasema mimi na wameyasema mitume na manabii kabla yangu, nayo ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ni maneno yaliyokuwa bora. Istighfar, kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba amesamehewa madhambi yaliyopita na madhambi ya baadaye, lakini alikuwa mara kwa mara akimuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, anakithirisha kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi. Mpaka katika majalis Mtume amekaa na masahaba wake wanazungumza, ile muda ambao Mtume anamsikiliza mtu mwingine, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema astaghfirullah wa atubu ilayhi. Fikiria, sisi tuna madhambi mengi tunayafanya, hatujadhaminiwa kwamba tumesamehewa. Mtume kaambiwa kwamba kasamehewa yaliyopita na yanayokuja, lakini bado anakithirisha kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Sisi hatufanyi. Kwa ni lazima tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ndio kigezo chema. Tukithirishe kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi, tukithirishe kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukasema Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad, kuna ujira mkubwa sana kupitia kumswalia Mtume. Maradhi yanapona kupitia kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mali zinapatikana na riziki. Badali ya kwenda kwa watu kaanza kuomba kwamba sina futari sina nini, wewe mswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe fanya sana istighfar, afu uone namna mirija itakapokuwa inateremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mambo ambayo yanaleta riziki na unapata thawabu zilizokuwa nyingi. Sasa sisi yote haya tumeacha, tukaingia katika maneno yaliyokuwa mabaya. Kwa mfano, wanaocheza karata wanaoana wao kwa wao, mwanamume anaoa mwanamume mwenzake, mwanamke anamuoa mwanamke mwenzake, au mwanamke anamuoa mwanamume. Ni kwa nini? Kwa sababu yote haya ni michezo ambayo ina maneno mabaya ambayo yatasababisha kuondoa saumu zetu tusiweze kupata thawabu. Badala ya kukimbilia katika yani yale ambayo yatatufaa duniani na akhera, sisi tunakimbilia katika yale ambayo yanatudhuru na kuondoa thawabu zetu. Sasa katika baadhi ya masajid huwa wanafanya hivi kwamba kila baada ya swala au kabla ya swala wao huwa wanaita dhikri kwa jamaa katika baadhi ya misikiti. Kwa mfano kama mwezi wa Ramadhani utasikia ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar, imma kabla ya swala au baada ya swala. Sisi hatufanyi, la naf'al dhalik. Kwa nini? Kwa sababu haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa masahaba kwamba wao kabla ya swala au baada ya swala walikuwa wakifanya hivyo. Haikuthibiti. Ni maneno mazuri, lakini haikuthibiti kuyasema kwa pamoja, haikuthibiti. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali swala nyingi, alifunga Ramadhani nyingi na akaswali swala nyingi, na wala hakuwahi kufanya hivyo. Lau kama ingekuwa ni sunna na ni ibada kwamba inafaa watu wote waseme kwa pamoja, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wangefanya. Lakini hivi tunavyofanya sisi kwamba kabla ya swala kila mmoja anafanya dhikri peke yake, kila mmoja baada ya swala anafanya adhkari peke yake, tena bila kutoa sauti, ndivyo alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, na sisi ndio tunafanya hivyo hivyo. Kwa hamna haja ya watu kuanza kunyanyua sauti, hamna haja kama hiyo, hiyo haja haihitajiki. Ama watu kusema kwamba sisi tunafanya hivyo kwa sababu unajua baadhi ya watu usipofanya hivyo wataangalia simu zao. La, tuwaambie kwamba jamani, msiangalie season, msiangalie musalsalati, msiangalie si kadha na kadha, msianze kutazama nyimbo au kasida au ma ila dhalika. Rudini katika Qur'ani, rudini katika dhikri, tuwaelekeze yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwayo aliwaelekeza masahaba. Hivi ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Kwa hiyo almuhim, alkhulasa kwa ufupi ni kwamba Tujitahidi kushikamana na adhkari katika mwezi wa Ramadhani, na tujitahidi kuachana na yote ambayo ima yataharibu saumu zetu au yataweza kuharibu thawabu za saumu yetu, kama vile uongo, kama vile yani kusema maneno ya uzushi, maneno yasiyofaa, bali tuelekee katika kusoma Qur'an, kufanya adhkari mbalimbali, kufanya istighfar, kumsalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika haya tutajiongezea mambo yaliyokuwa mengi ambayo yatatukurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai Ramadhani yako ikawa kama vile miezi mingine. Usikubali ayuha al-akhi muslim, usikubali ibada zako ulizokuwa unazifanya katika miezi ambayo sio mwezi wa Ramadhani zifanane na ibada za mwezi wa Ramadhani. Usikubali. Inabidi Ramadhani iwe na miza, ipambanuke, yani kwa maana ibada ziongezeke kwa wingi, ziwe nyingi mno. Kama ulikuwa unaamka usiku unaswali rakaa 20, basi katika Ramadhani ongezea, ikiwezekana swali hata 30. Kama kwa siku ulikuwa unasoma juzuu moja, katika mwezi wa Ramadhani soma hata juzuu 2 au 1.5. Kama ilikuwa unaomba istighfar mara 100 kwa siku katika mwezi mwingine, katika Ramadhani jitahidi upate hata 1000. Na niwaambie mashika wangu, tukisema hivyo, zamani tulikuwa tunasikia mashika wetu wanasema kwamba shekha anasema nimekaa nafanya dhikri, nimefanya dhikri, nimesema istighfar, nimeita istighfar mara 1000. Sisi tulikuwa tunaona zamani wakati tunasoma tunaona kwamba hii inachukua muda mrefu, lakini si kweli. Wewe baada ya mazungumzo hapa, sawa sawa uko dukani au uko nyumbani au uko wapi, popote pale utakapokuwa, angalia saa, alafu kisha anza kusema hivi astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Uangalie saa, sema mara 1000. Kila mmoja kutoka hapa aseme astaghfirullah mara 1000, lakini pia angalie nini? Angalie muda. Hata nusu saa inawezekana haifiki. Wallahi wa billahi, hata nusu saa inawezekana haifiki. Ukichukua muda mrefu basi ni nusu saa. Wakati ukishika simu hapa ukaingia TikTok au Facebook ikaanza kuingia moja moja, unaweza ukachukua masaa 4, ukajikuta kuanzia sasa mpaka inaadhiniwa alasiri bado uko kwenye simu, na wakati huo unaharibu labda ishaenda mpaka shilingi 5000 ya bando. Yaani bando lishaenda mpaka 5000 ishaenda, na wewe uko unatazama, hamna faida yoyote ambayo umeipata. Unaangalia huyu anacheka, unamwangalia huyu anachekesha, unamwangalia huyu si kadha na kadha. Lakini lau kama tutachukua ule muda ambao tunaziangalia simu, tunatumia kuangalia simu, yule muda tukachukua robo yake, wallahi tuna thawabu nyingi. Kila mmoja aenda akajaribu. Unasikia mtu anakuambia hivi, mimi nimemsalia mtume mara 2000, nimesema Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Wewe unadhani labda amechukua masaa mawili? La, hayafiki. Kila mmoja kutoka hapa ajaribishe. Ukimsalia mtume sallallahu mara 100, inawezekana hata dakika 10 hazifiki. Hata dakika 10 hazifiki mara 100. Na wakati ukimsalia mtume mara 100 alayhi salatu wasalam, Allah atakusalia mara 1000. Allahu akbar, mara 1000 Sheikh. Lakini hata dakika 10 ukimsalia mtume mara 100, hata dakika 10 hazifiki. 10 hazifiki. Umeenda sana utachukua kama dakika 5 au dakika 4 mara 100. Sasa piga hiyo mara ngapi? Ukimsalia mara 1000 unachukua kama nusu saa au dakika 40. Una thawabu ngapi? Ina maana mtume ukimsalia mara 1000 unaswaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala mara ngapi? Mara 10,000. Lakini wakati huo kuna faida nyingine nyingine ambazo zinapatikana. Kama ulikuwa na matatizo nyumbani yataisha. Kama kuna haja ulikuwa unahitajia, labda kuna mambo yamekuwa magumu, yatakaa sawa, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Sasa hebu hii Ramadhani itubadilishe, mpaka Ramadhani inakuja kuondoka tayari hizi nafsi tumezisafisha, tunaelekea katika daraja ya uchamungu. Kila mmoja anaifahamu nafsi yake. Sote tunajua makosa tunayoyafanya, sote tunajua mapungufu tuliyokuwa nayo. Kila mmoja anajua mapungufu yake. Balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajua nafsi yake. Kwa kila mmoja ana uwezo Wa kusema kwamba mpaka Ramadhani inakwisha natakiwa niwe nishafika katika daraja hii. Nilikuwa ni mwongo, nitaacha uongo. Nilikuwa mbea, naacha umbea. Nilikuwa nasema maneno ya kizushi, nitayaacha kwa asilimia kadhaa. Nilikuwa nafanya biashara haramu, nitakuwa nimeiacha, nishapata biashara nyingine. Nilikuwa tapeli, utapeli nitakuwa nishauacha. Naona hapo hii Ramadhani hii. Lakini hayo yote yatakuja kwa kufanya yale yaliyokuwa mema. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wema. Allahumma hdina ilayka siratan mustaqima. Allahumma hdina ilayka siratan mustaqima. Allahumma hdina wasaddidna. Allahumma hdina wasaddidna. Allahumma hdina ila sirati mustaqim. Allahumma hdina ila sirati mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.